Wanaokaa katika nchi ile ni hodari,
Wakasema, lakini pamoja na haya matunda uliyoyaona, watu wanaokaa huko ni hodari.
na miji yao ina maboma,
Hata hivyo miji yao tulivyoiangalia ina maboma,
nayo ni makubwa sana.
tena hayo maboma ni makubwa sana.
Pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Anasema pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Endelee.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa katika bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
Ndio. Ndio.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Wewe nikwambie, unajua katika kupeleleza nchi zikaletwa habari. Wako watu ambao walileta habari nzuri, wakamwambia Musa, nchi hiyo ni nzuri, inamiminika asali na maziwa, tena tumeendelea huko ni imara. Endelee.
Fungu la anasema, bali watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa,
Sasa wakaanza kutoa wengine taarifa mbaya kwamba hao watu tuliowaona huko hatutaweza kupigana nao,
kwa maana watu wana nguvu kuliko sisi.
kwa maana
Walioipeleleza wakasema,
wakaleta habari mbaya. Kumbuka sasa zimeletwa habari mbalimbali, lakini wengine wakaleta habari mbaya kwamba hao watu hatutaweza kupigana nao, maana hata hivyo ni watu hodari. Ngoja nikwambie, hii ina maana ni kama hivi leo tunaendea makambi. Tunavyoendea makambi, kuna mtu atasema, unajua ni kweli tunaenda kwenye makambi, lakini bwana, nitakujaje pale? Biashara yangu nitaiacha na nani? Kazi yangu itakuwaje? Sasa tena hali yenyewe ndio hii, watoto tena wanataka pesa, sasa itakuwaje? Itakuwaje? Kuambia ndugu yangu, hiyo wiki nitakula nini? Sasa mambo yangu yatakuwaje? Hali yenyewe ndio hii. Lakini nikwambie ndugu yangu, weka mambo yako sawa. Habari gani kama korona hii ingechukua mtu? Habari gani kama ungelala chini? Unajua wakati mwingine mimi nafikiria kwamba nimekaa muda mrefu mwaka jana sikufanya kazi kwa muda mrefu, lakini bado nilisafiri salama, bado sitapungukiwa, bado sikupungukiwa. Kwa hiyo ndugu yangu, nikutie tu moyo ya kwamba usije ukaanza kujiwekea vipingamizi. Penye nia pana nini? Pana njia. Mabina yuko pale. Wewe hata kama wiki hii umepata senti mpelekee. Wakati ule wa mwaka jana nilikuwa ni mgonjwa kabisa, lakini nilifikia lengo langu na nilimwambia Mungu ya kwamba pamoja na changamoto ya ugonjwa niliyopata, lakini nahitaji goli langu nilifikie, na iliwezekana. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa na wewe mwambie Yesu, pamoja na kwamba imebaki wiki hii, hata mimi sijakamilisha goli langu, lakini nitalikamilisha tena kabla ya Sabato. Unamwambia Yesu, hata kabla ya wiki hii wewe nipatie chochote. Tuendelee.
na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Tena wanasema watu ambao tumewaona huko ni watu warefu mno,
Kisha huko tuliwaona Wanefili,
tukawaona Wanefili, wana wa Anaki.
wana wa Anaki,
Hao walikuwa ni wana wa mahodari sana wa vita, mashujaa,
waliotoka kwa hao Wanefili,
waliotoka kwa hao Wanefili.
tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi.
Yaani anasema wakajiangalia, alafu mwisho wakajiona kama mapanzi. Ngoja nikwambie, unajua kuna watu wengine wanajua kukatisha watu tamaa, na kama usikubali mtu akakukatisha tamaa. Mimi huwa kwenye maisha yangu niko hivi, Hata ukiniambia hili jambo sitaweza, labda mimi mwenyewe moyo wangu useme sitaweza. Lakini kama nitasema hili jambo nitaweza, hakika utafanya nini? Utaweza, kwa maana umeamua uweze. Lakini wewe kama kila kitu unasema hapana, hiyo siwezi, maana ni ya kina fulani. Hii nayo siwezi, maana ni ya kina fulani. Hii nayo siwezi, hutaweza. Hata nilipoamua kuhubiri hii Injili ni kwa sababu niliamua kusema ya kwamba Yesu nisaidie na nitaweza. Na nimefanya nini? Nimeweza kwa sababu nimeamua. Sasa usikate tamaa. Mtu mmoja alikwenda hospitalini akamwona mgonjwa, akamwangalia, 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 akamwambia, "Halo, ni wewe?" Unajua kuna watu wa ajabu kabisa. Yaani hata badala ya kumtia moyo akaenda akamwambia, "Ha, halo, ni wewe kweli?" Unajua kuna watu ambao yani hata wakati mwingine nasema jamani, mbona Mungu hajatupatia busara watu wote? Yaani umekonda namna hii utapona kweli aisee? Tena anafaa kumshika. Halo, ni wewe? Unajua huyo jamaa alimalizika kabisa. Yaani huyo jamaa alipotoka ndio yule jamaa na yeye sasa hiyo akili ikaingia ya kwamba kweli anamalizika. Hata sasa badala ya kupata nafuu ikawa ni changamoto kwake. Maana anasema hata watu sasa wameniambia hakuna matumaini kabisa. Wako watu wanajua kukatisha tamaa, hata ukifanya kabiashara kao hii hamna kitu wai. Hii na wewe kazi kweli? Mwambie ni kazi na nitasonga na nitatoboa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mtu asikukatishe tamaa. Walikuwepo watu wa namna hiyo tokea zamani, wakiwakatisha watu tamaa. Mtu amepata kijana wake anahitaji ya moyo, anamwambia yaani na wewe kabisa na usichana wako wote unaolewa na huyu kijana, umekosane. Mwambie huyu kijana ndiye ambaye Yesu amenipatia na nitafunga naye ndoa. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna wengine hata hawataki watu waone mambo ya wengine yanasonga. Walikuwepo ndio hao ambao walikatisha watu tamaa. Ngoja tutaingia kwenye sura ya 14 kidogo, lakini nataka nikuonyeshe tu kidogo watu wengine wanavyojua kukatisha tamaa. Wengine nao ni kulalamika. Yeye mwaka unaanza unaisha kulalamika, mwaka unaanza unaisha analalamika, mwaka unaanza ni huko ndani kulalamika. Wengine labda ni usiku wa manane, wale ambao tumeoa, ukiingia tu ni kumlalamisha mama, manunguniko manunguniko, hamlali. Unajua, ninayapokea mambo mengi kidogo hapa kwenye masomo haya mpaka nasema kweli kuna shida. Lakini kuambie ndugu yangu, acha malalamiko. Kama kuna tabia ambayo Mungu haipendi ni hiyo. Wewe unafikiri Waisraeli walipofika kwenye ile bahari ya Shamu, kama wangekuwa hawajaingiza maji, labda uielewe vizuri, bahari ya Shamu haikugawanyika kabla Israeli hawajaingiza maji miguu kwenye maji. Yaani walitumbukia kwanza ndani, haya ndiyo maji, lakini sasa wakaamua kuweka mguu, ndipo kadri walivyokuwa wanaendelea maji yakafanya nini? Yakaisha. Lakini si kwamba eti yaliisha tu alafu wakaingia tu hapa wakakanyaga tayari wameshavuka. Sasa kuna watu wa namna hii, tunapaswa kusafiri kwa imani, lakini acha kulalamika. Kazi uliyoichagua ipende, ifanye kwa moyo, maana ndio ya kwako. Bwana asifiwe. Usiseme ya kwamba sasa hii nayo kazi gani? Mtu anakuambia unapoteza muda, alafu nawe inaingia akilini, hutapata kitu, maana kweli umejiona kwamba anapoteza nini? Muda. Kwa hiyo Waisraeli walipoingiza miguu majini, ndipo muujiza ulipotendeka.
Kabla hawakuingiza miguu ndani ya maji, hakuna chochote ambacho kilichotendeka. Kwa hiyo nawaambia hivyo, tunatiana moyo washiriki wenzangu ya kwamba mambo hayawezi kutendeka kama huko kichwani unaweka X. Hata tu maisha yako ya kawaida, kama kila kitu unafanya hufanyi kwa moyo, unanung'unika tu, wewe unafanya fanya. Mtu mwingine anafanya biashara yake kabisa, alo vipi kazi inaendaje? Anasema napoteza tu muda hapa bwana. Na kweli utapoteza muda, wenzako wengine watafanya kazi, watafanikiwa, maana wewe umesema unapoteza muda. Mungu atusaidie tusikate tamaa. Hata mtu akikukatisha tamaa, usikubali kukata tamaa. Bwana asifiwe. Hebu twende hiyo sura ya 14 uone baada ya watu nao kuambiwa maneno ya kukata tamaa, uone jinsi walivyokata tamaa na kwamba nini mambo yalikwenda. Hebu twende 14, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4 hapo.
14 anasema,
Kuna mambo
mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia,
mkutano wote walipoambiwa tumewaona wana wa Anaki, wakakatishwa tamaa, wakaambiwa watu wanaokaa kwenye hiyo nchi ni majitu marefu makubwa, yana miili mikubwa, ni hodari. Sisi tukajiona kama vipanzi pale juu tulisoma. Sasa wengine wakakata tamaa kabisa, alafu wakalia.
watu wakatoka machozi usiku ule.
Watu waliporudi huko hemani, walipoambiwa hapo mahali mnapokwenda hapafai, machozi yakawatoka. Ndio
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni na mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungali kufa katika nchi ya Misri.
yaani watu wakaanza kulalamika, wanamwambia Musa, kwa nini ulituleta hapa? Alafu ni kweli tunakwenda, tumeambiwa huko ya kwamba kuna hao Wanefili, tumeambiwa ya kwamba kuna majitu makubwa, tena hayo majitu yanawala watu. Sio kama mzee ulimaliza ile sura ya mpaka 33.
Ndio.
Kuna mahali nilisoma hapo wanasema hiyo nchi inawala watu. Unajua nikashangaa hapa nikasema mzee Moko, ingekuwa kipindi hiki mzee tusingemuona hapa, maana angesema jamani, sasa kama nchi tena inakula watu, tena watu wazima wazima, hiyo si ni hatari kabisa. Lakini Mungu asifiwe, maana huo haukuwa ukweli. Ngoja tutaona ukweli mbele.
Au ingekuwa heri kama tungali kufa katika jangwa hili.
Watu walioingiwa na hofu wakanung'unika, wanamwambia Musa, ni afadhali tungeli kufa kuliko kutuleta hapa.
Mbona Bwana umetuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga?
Mbona Bwana umetuleta mpaka hapa tuanguke kwa upanga? Nenda mpaka mstari wa 4.
Wake wetu na watoto wetu watakuwa mateka.
Wake wetu na watoto wetu tulio nao watakuwa mateka, maana hiyo nchi tumeambiwa haifai.
Je, si afadhali turudi Misri?
Je, si ni afadhali tu kama ni hivyo turudi Misri?
Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri.
Wakaambiana maneno hayo ambayo ni ya kuvunja moyo kabisa. Unaweza ukachia tu pale. Nikwambie ndugu yangu mpendwa, tunakwenda kwenye kambi, tutiane moyo. Mimi nakuhakikishia kambi letu ni jema. Mungu ametuandalia masomo mema, Mungu ametuandalia wokovu. Mtu asije akakukatisha tamaa. Kama una jogoo kauze, kama una kambuzi kauze, kama una chochote kauze kwa ajili ya kambi hili, na kuhakikishia mambo yako yatakwenda vizuri. Najua kuna mwingine atakwambia yani kabisa, jogoo wako huyo, yani kabisa jogoo unatoa nini jogoo? Mwambie natoa jogoo ili watu wa Bwana wakale waendelee kubarikiwa. Bwana asifiwe. Tena lete yule jogoo mkubwa. Hata kuna mwaka mwingine hapa tuliwahi kula mbuzi hapa aliletwa. So kutoka huko Kenya huko.
Lakini mtu alitoa sadaka yake. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Mbona wakati mwingine watu kwenye misiba ndio silete tu bwana. Kwa nini? Hii ni sherehe. Na ni sherehe ambao wanakula yatima, wajane, mtu wa aina yoyote. Lakini mimi na wewe ndiye tunapaswa tutoe tena kwa Mungu. Hata kama una kitu, mwambie Yesu, kwa ajili yako utapata kitu na tutasonga mbele. Bwana asifiwe. Hakuna kukata tamaa. Kama tu rais wetu huyu, ngoja niongee jambo ambalo limenifurahisha sana. Huyu rais aliyoko madarakani, kwa kweli mimi nampenda sana, maana ametutia moyo. Hata ndio maana leo hapa hakuna watu wanao wamevaa barakoa, wakati wenzetu huko hata ibada hapo chini tu nchi jirani hawafanyi. Wewe ni kwamba huu ni muujiza mkubwa. Habari gani kama sasa ungekuwa huku au ila hayo makambi yatubadilishe. Kama nilikuwa nalalamika, oh, hata nyama nimepewa nusu, oh, hata chakula sijajaziwa, oh, hata tunda sikula. Tufanye nini? Tuyaache. Kama ukula unamwendea tu ni kiongozi, alo kweli hapa hujamfanyia vitu vizuri, lakini usiende kulalamika. Bwana asifiwe. Mwambie alo wewe si wa chakula. Nafikiri mchana tutakuwa na baraza, watachaguliwa, Sabato watasomwa hapa, utawaona, unaambia alo hapa hamjafanya vizuri, lakini usiende oh, hata nyama nimepewa nusu. Sasa tena jamani, itakuwa shida nyingine, tutarudi kule. Mwisho mzee huo mstari
Nasema
wa 9 tu, au kama umefika basi.
ndio huo namalizia. Wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi,
Yaani kwanza tusimwasi Bwana, alafu msiwaogope wenyeji wa nchi. Ndio
maana wao ni chakula kwetu.
maana wao ni nini?
Chakula kwetu.
Jamani, maana wao ni nini? Hao ni chakula. Kila jambo litakwenda vizuri, maana shetani ni chakula changu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kati ya asubuhi nilikuwa nahubiri, yeye anamwambia mimi nakujia tu kwa silaha ya neno la Mungu. Kwa hiyo shetani ni chakula chetu. Wale watu wanaonung'unika waambie kaa nyuma, wacha mimi nisonge mbele. Niseme ya kwamba Mungu atusaidie ili kwamba tuyatoe maisha yetu kwake. Acha kulalamika, hata kama mambo yako hayaendi kama ulivyokusudia. Kaa chini, ni oh baba fulani, oh, hizo hazitasaidia. Kaeni chini. Kama ni ndoa haiendi vizuri, kama mambo huko nyumbani yameharibika, kaeni na mzee usiku wa manane, mwambie hapa hakuna kulala mpaka tuelezane ukweli huu. Bwana asifiwe. Lakini sio haja ya kulalamika, oh ikawa hivi, oh, hayo hayatasaidia, bali yanazidi kutujeruhi. Wakorintho wa kwanza 10 na 11.
Anasema wala msinung'unike
Wala msinung'unike
kama wengine wao walivyonung'unika,
kama wengine wao walivyonung'unika,
wakaharibiwa na mharabu.
wakaharibiwa na mharabu.
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
yakaandikwa ili kutuonya sisi
yakaandikwa ili kutuonya sisi. Bwana asifiwe sana.
tuliofikiliwa na miisho ya dunia.
Tena sisi tuliofikiria, sema Yesu nisaidie, hata kama kuna mahali ambapo nilinung'unika, badala ya kufikisha au kuleta haja kwako nikalalamika, nisaidie, nisamehe, ili nisilalamike tena. Tungesoma mambo mengi habari ya manung'uniko, lakini nahitaji tufikie mwisho kwa kusema kama Biblia inavyosema, wala msinung'unike kama wengine wao walivyokuwa, mwisho wakaharibiwa na mharabu. Wangapi wanasema kwa neema ya Mungu anisaidie, tangu sasa sitanung'unika. Hata kama mambo yalikuwa yaendi vizuri, badala ya kunung'unika nitaomba. Nyosha mkono. Unaweza ukasimama sasa, tuimbe ile 124. Tutaimba fungu la pili, la tatu na la mwisho, wakati tutachukua dakika chache kidogo.
Tutakapokwenda kuungama makosa yetu mahali tulipolalamika, mahali tuliposhindwa, ili basi Mungu mwingine ila ni nani?
Yesu.
Ni Yesu Kristo. Tutamwambia, na baada ya hapo mzee Thomas atahitimisha 124 fungu la pili mpaka la 4. Tukimaliza tutakwenda magotini, tutatumia kama dakika 2 za kumwambia Yesu masumbuko yetu, dhambi zetu, chochote, alafu mzee atatuweka mikononi mwa Mungu. Karibu.
Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, Bwana ya dunia yapitayo, mwambie Yesu pekee, mwambie, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini.
Ya kulengalenga, mwambie
Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako, watamani ya ufalme wake, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Basi kabla hatujaenda magotini, kuna wagonjwa wawili. Mwenzetu Ramadhani amerudi jana, nimeonana naye, ila tena alikuwa na hali si nzuri sana ya homa homa, akasema huenda leo angeenda